Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Ai, hey. Kwanza mimi nilikutana na majanga Oman, sio nilianzia Oman nikutana na majanga.
Yes.
Mwenyewe nilinusurika kabisa kuuliwa kwa Oman.
Ilikuwaje? Ulitaka uuliwe?
Oman, kwa Oman.
Ase, pole sana.
Nashukuru, lakini Allah alisaidia nikaokoka nikarudi.
Mm.
Unajua mimi Oman nimekaa miaka kama 6, ni mzoefu tuseme. Nilienda mara ya kwanza nikifanya miaka yangu 3 nikamaliza, nikarudi nyumbani.
Ah. Okay.
Sasa mtihani ulitokea mara ya pili, nilivyoenda nikapata nyumba ambayo si nzuri, manyanyaso yalikuwa ni mengi sana, japo nilikuwa ni mtu ambaye nimezoea kazi, lakini nilishindwa. Sasa Oman shida ilikuwa agent. Ukirudi kwa agent anawafungia chumbani, anawapiga na mikanda ya suruali ile, anaua, anawapiga wafanyakazi, anasema kwa nini mshindwe kufanya kazi?
Mm.
Huyo agent anaitwa Abdalla, ni Mwarabu wa huko Oman.
Yaani anawapiga kwa sababu mmeondoka kule kwa mabosi zenu mkiwa mnafanyiwa labda vitendo ambavyo sio vizuri, mkienda kujitetea kwake.
Unaona? Vitu vibaya kwa sababu mimi kwanza ile nyumba ambayo nilitoka nilikuwa mtoto alikuwa na watoto wawili wa kiume, mmoja ndo alikuwa ananisumbua, ananipiga matako, mara anakuja ananishika shika. Watu wakienda kazini, yeye anaenda anarudi, anakuja ananisumbua. Sasa mimi ile nikashindwa, nikaona itakuwa mbaya, unaona.
Ana umri gani huyo mtoto? Ana umri gani huyo mtoto?
Ikabidi nimwambie agent, agent anambia vumilia, vumilia. Nikasema mimi siwezi, unaona.
Ana umri gani huyo mtoto?
Huyo kijana alikuwa ni mkubwa, alikuwa na miaka kama 25,
Ah.
unaona. Kwa hiyo mimi nilivyoambia agent akasema vumilia, lakini mimi nikashindwa, ikashindwa kabisa, ikabidi mimi nikamwambia yule madam, nikasema nataka kurudi ofisini. Sasa mimi nilikuwa sijui kama anapiga wafanyakazi. Nilivyofika nilikuta watu wamefungua chumbani wanapigwa, watu wanawake wanalia, wanapiga kelele. Na dadangu mimi akiwemo, kwa sababu nilikuwa nimeenda na dadangu. Dadangu naye alikuwa chumbani anapigwa, anapigwa na mikanda. Unaona?
Du, sawa.
Nikaona sasa itakuwaje hapa? Mimi nikaongea naye nikamwambia naomba usinipige kwa sababu nilikuwa nina operation. Nilisema operation yangu haijawa sawa, usije ukanipiga. Nikamuomba yule agent.
Kwani sababu zenyewe kwenda hapo kwa huyo agent ni nini?
Akaniambia wewe mshenzi nini?
Eh.
Eh?
Samahani kabla ya kwenda mbele. Yaani sababu ya huyo agent kuwapiga ilikuwa ni anawapiga kwa sababu gani yani?
Kwa sababu wakirudishwa ofisini kwake anasema hata kama kuna manyanyaso wafanye kazi. Kilichowaleta ni nini? Si kazi.
Yeye ni mtu wa kule kule Oman.
Ni mtu wa kule kule anaitwa Abdalla, alikuwa ni mwalimu namkumbuka, alikuwa anaitwa Abdalla.
Ilikuwa ni mwaka gani hayo matukio ulikutana nayo?
Mimi ilikuwa ni 2020 ndo nilitoka huko.
Mwaka 2020.
Eh.
Hiyo ndo kwa mara ya hiyo ndo unatoka kule. Maana yake mara ya kwanza kwanza kwenda ilikuwa ni mwaka gani?
Ehe.
Yaani ile unaanza kwenda.
Mara ya kwanza ilikuwa sawa sawa. Mara ya kwanza ilikuwa sawa, nilienda mwaka ilikuwa ni 2015 na kitu kama hicho.
Okay, yes.
Kitambo.
Eh, ni kweli.
Eh.
Sasa
Sasa mimi
sema tuendelea.
nikamwambia naomba usinipige, mimi niko na operation. Akaniambia mimi mambo ya operation siyajui. Alikuwa na mfanyakazi mmoja ni Mnigeria ambaye anafanya pale pale ofisini.
Mm, mm,
Sasa yule Mnigeria naye alikuwa na roho mbaya, anawakusanya wanawake anaweka chumbani. Yule baba anakuja anafunga mlango, wanapigwa wanapigwa wanapigwa. Mimi akaniambia kama sitokupiga nitakupeleka nyumba, na hiyo nyumba nikikupeleka ukitoka ujue nitakuja kukupiga. Mimi nikakubali, akanibadilishia nyumba. Unaona? Sasa aliponipeleka kanipeleka polini.
mm.
Nyumba hamna, nyumba hamna majirani. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba moja, alafu na kuna ujenzi, watu wanajenga. Unajua porini, sehemu ya porini kabisa ambayo haina watu.
Eh.
Unaona? Nikapelekwa kule nikafanya kazi. Nyumba nilikuwa nikilala nyumba ya nje, kichumba cha nje hakina madirisha.
Inaitwaje hiyo sehemu? Hiyo sehemu inaitwaje?
Sasa mbu walikuwa ni wengi sana, mbu.
Huko
Unajua mbu wanapita wanapita usiku, silali, chumba hakina madirisha, imagine.
eh, ni kweli.
Mimi nikamwambia yule bosi, nikamwambia na
Ilikuwa ni sehemu gani? Ilikuwa ni sehemu gani? Wewe unataja na maeneo.
aise, yani sijui, yani ni mbali sana kikweli kupita, yani hiyo sijui inaitwaje hiyo, nimeshaisahau kiukweli, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza hata yani kwanza kutoka mjini kufika kule ni masaa 4, kutoka mjini kwenda ile sehemu nayokwambia ni saa 4 mpaka ufike kule, unaona
Kwa hiyo akakupeleka kule. Ase. Ah, sawa. Sasa mi nataka uanze mwanzo kabisa kwenye lile tukio, yaani mpaka umekutana nayo matukio yote, mauzauza yote.
eh.
Ulikuwa umeenda kwenye hiyo nyumba ilikuwa ni mwaka gani na ukakaa kwa muda gani mpaka kutokea mamitihani?
Ehe. Mm.
Labda uanze mwanzo kabisa.
Kiukweli hiyo nyumba ambayo nilikuwa nashikwashikwa ndo huo mwaka 2020 ndo nilikuwa yani, kwanza sikukaa kwa sababu sikuweza kuvumilia. Mimi siwezi kuvumilia matatizo kama haya ya kushikwashikwa. Unafagia mtu anakuja anakupiga matako, unafanya mpaka nilikuwa najifungia chooni, saa nyingine nakaa chooni Yule kijana mpaka aondoke ninafungua mlango. Maana yake wazazi wake wakienda kazini, yeye analifanya anaenda college anarudi, anakuja kunisumbua. Unaona, sasa mimi nikawa namwambia agent, alafu na rekodi sasa. Pamoja na kurekodi na ushahidi, lakini yule agent alikwambia uvumilie. Wewe umetoka kweli kweli Afrika kufanya kazi, kwani si maskini, wewe fanya kazi.
Mm.
Umeona? Mimi nikashindwa, nikaona sitoweza. Sasa walivyonirudisha kule ndo akataka kunipiga.
Ulikuwa ukimwambia huyo dogo anasemaje? Ulikuwa ukimwambia huyo dogo anasemaje? Yaani yeye ulikuwa ukiongea naye, ukimwambia bana vyovyote tu, ulikuwa unamwambiaje na yeye anakujibu vipi?
Huyo mtoto wa bosi.
Eh.
Yule mtoto wa bosi alikuwa ananiambia hata ukimwambia mama hana cha kunifanya, wala baba hana cha kunifanya.
Alikuwa ni Mwarabu au Mbongo?
Unaona?
Ha?
Unasema
Alikuwa ni Mwarabu au Mtanzania?
ni Waarabu washashi wa huko huko, hawajui hata Kiswahili.
Ah. So hivyo vitendo vilikithiri kwa muda gani mpaka ukaamua sasa kuondoka?
Ehe, hawajui Kiswahili. Ni miezi 3 kiukweli. Miezi 3 tu nilivumilia, nikaamua kuambia warudishe ofisini kwa agent.
Ehe. Siku hiyo ambayo umeamua sasa kuondoka lilitokea tukio gani yani? Tusimulie siku sasa unasema leo hii mimi naondoka narudishwa kwa agent. Ilikuwaje siku hiyo? Tusimulie.
Aha, sasa hilo tukio mpaka mimi nilivyoondoka ni siku ambayo mimi nilishinda chooni kwa sababu wale wazee waliondoka wakaacha yule mtoto wa kiume alikuwa kule juu.
Mm. Mm.
Sasa yule mtoto wa kiume mimi nikajua labda hayupo, sikujua kama yupo.
Mm.
Nilikuwa niko jikoni, akaja akavua nguo zake zote, akabaki kama alivyozaliwa.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, hiki ni kitendo gani? Huyu atanibaka saa hii sasa.
Mm.
Hicho kitu nilikiogopa sana, nisikudanganye kakaangu, niliogopa sana sana.
Mm.
Akanibana pale jikoni, nikampiga, nikapiga kelele, alafu unapiga kelele hamna cha majirani kuja kusaidia wala nini.
Mm.
Nikapiga kelele moja, akasema wacha ujinga, unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sitaki hela ya zinaa, mimi nimekuja kufanya kazi kwa jasho langu.
Mm.
Nikamwambia wewe muogope Mwenyezi Mungu, sio tabia nzuri. Akanikimbiza, akanibana hivi, nikakimbia chooni. Bahati nzuri nikaingia chooni nikabana mlango. Sasa kilichofanya niondoke kwa sababu nilishinda chooni mpaka jioni, huwezi amini.
Mm. Mm. Mm.
Oh, kwa sababu wazee wake walirudi jioni kabisa usiku.
Mm.
Aliposikia wamekuja naye ndo akatoka, kwa sababu alikuwa anachukua chakula anakaa pale pale nje ya mlango. Yaani yeye nia yake alikuwa anataka anibake nahisi, lakini ilishindikana.
Ehe.
Ndio maana nikamwambia mimi wanirudishe ofisini kesho yake, nikamwambia madam, mimi nataka kwenda ofisini, sitaki kazi.
Mazungumzo yenu yalikuwaje? Mazungumzo yenu yalikuwaje wewe sasa na bosi kumapproach sasa ili akurudishe kule nani?
Unaona? Kiukweli sitaki kudanganya, sikumwambia mtoto wake kama alikuwa akinisumbua. Nilikuwa naogopa kwa sababu anasema ukiwaambia hao Waarabu wanaweza wakakuua, walikuwa wananitisha wenzangu kwenye simu, usiwaambie, wanaweza wakakugeuka hao, wakasema wewe ndio unamtongoza, mara waje wakurushe juu ya ghorofa.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nahisi na mimi naogopa.
Mm.
Wakasema wewe mwambie tu madam akurudishe ofisini, unaona. Na mimi ikabidi nimwambie madam, mimi nataka kwenda ofisini, mimi sijisikii vizuri, nasikia kama naumwa, niende ofisini, niende hospitali. Nikamwambia hivyo hivyo kwa sababu alikuwa na shida.
Mm.
Ah, sawa, akaongea na yule agent. Agent kwa sababu nilikuwa nishamwambia mimi matatizo ya hapo, akamwambia haya, mlete.
Mm.
Nilipofika kule nikakuta watu wanapigwa ndani, wamefungiwa chumbani wanapigwa.
Ulikuta watu wangapi wanapigwa?
Wadada walikuwa kama wanne, wote wa Tanzania na dadangu akiwemo.
Walikuwa wanapigwa. Wanapigwa na mikanda.
Dadangu mimi wa kwanza kabisa wa nyumbani, naye alikuwa mama akipigwa ndani.
Ambaye kwa sasa hivi yuko wapi huyo dadako?
Ah, dadangu yuko nani Dar es Salaam Kigamboni, alisema hatorudi tena, hatokuja kujaribu kusafiri tena.
Ase unipe namba yake pia nije nionane naye.
Mm. Nitakupa. Yuko Kigamboni kaolewa saa hii.
Sawa, sawa, hamna shida, tusimulie kisa na mkasa. Kwa hiyo ulikaa pale ukachukuliwa ukapelekwa kwenye ile nyumba ya kule kijijini, maisha yakawaje wakati unaanza kukaa pale?
Sasa kule kijijini maisha yakawa magumu, sina wifi, sina vocha, hamna duka, hamna jirani, hamna nyumba.
Mm.
Ilikuwa ni nyumba hiyo ndefu ya ghorofa tatu, alafu pembeni wanajenga.
Mm.
Ndio unaona mafundi walikuwa wanapita Wahindi wanaenda kujenga, ndio nilikuwa nikiwashuhudia tu.
Mm. Mm.
Sasa maisha yakawa magumu pale, yani yakawa magumu.
Pale ulikuwa unakaa na nani?
Chakula kwanza, chakula tu, chakula mpaka wapike. Yule mama alikuwa akiamka asubuhi na mume wake wanaenda shule, wanafunga nyumba yao, mimi nabaki chumba cha nje kile mpaka warudi saa 8. Akirudi saa 8 akipika wale chakula kikibaki ndo upewe wewe kadama mfanyakazi, ndo upewe chakula hicho walichobakisha ndo ule.
Yaani maana yake ilikuwa haina msikia, maana yake ilikuwa yani wewe ulikuwa unaishi kama mnyama, yani kama mbwa tu yuko pale uani.
Kwa hiyo maisha yakawa ni eh. Kama yani mi naona hata bora mbwa, sababu mbwa huwa na asubuhi wanampa chakula na wanamwekea maji wanafanyaje, lakini mimi nilikuwa naishi sina hata hela hata ile ya kuanza kusema hata duka hamna, kusema hata nione duka angalau nini nikaomba hata msaada watu wanisaidia hata kavocha tu, Lakini ilikuwa hamna chochote. Nilikuwa naishi maisha magumu mpaka nilipata vipele vya mbu, mwili wangu wote ukabadilika kwa sababu ya mbu.
Kwa hiyo maana yake walikuwa wanaondoka asubuhi, wakati huo wewe hata chai haujanywa.
Hakuna chai na mwanamke akirudi anapika mwenyewe. Alikuwa na watoto wake wawili, watoto anaondoka nao na mume wake, wote ni walimu. Wakirudi saa 8 saa 9 wapike wali, kikibaki kwenye sahani ndio upewe. Maisha nikafanya mwezi wa kwanza ili nipate ile pesa. Unajua tunajua maisha ya nyumbani kwetu ni kazi na watoto, nikasema nivumilie nipate angalau hata mshahara, kwa sababu ile pesa ya kule ya ile miezi mitatu ya kule yule agent alininyang'anya zote.
Kwa nini?
Nikwambie. Hey, yule agent alikuwa akipiga watu anakunyang'anya hela zote. Tena ukisema huna hela anamwambia Mnigeria akuvue nguo zote, akupeleke chumba akukague, uvuliwe hela zote unachukuliwa.
Huyo Mnigeria kwani alikuwa ni nani?
Kwambie. Kwa hiyo mimi nienda unasema
Huyo Mnigeria alikuwa ni nani kwani?
huyo Mnigeria alikuwa ni mfanyakazi wa ofisini tu, ni ofisi agent.
Ah, okay. Okay.
Alikuwa ni mfanyakazi.
So kazi yake ilikuwa ni kufanya matukio hayo.
Lakini alikuwa ana roho mbaya sana sana huyo Mnigeria sana.
Kwa hiyo wewe alishai kukusachi pesa labda kwamba ngoja tumvue nguo tumkague tuone kama ana pesa tuchukue?
Kwa sababu alikuwa anajua siku ile nimemaliza miezi mitatu na anajua sijatuma pesa, kwa sababu alimuuliza madam, huyo Fatuma ametuma pesa? Akamwambia a haya, ukienda kule pesa zote unanyang'anywa. Ukisema huna unapigwa mpaka unazitoa. Mimi kwa sababu nilikuwa na operation yangu nikasema mimi sitaki kupigwa, ikabidi pesa wachukue, ndio nikapelekwa kwenye hiyo nyumba ambayo nakusimulia, lakini maisha kule yalikuwa magumu sana, ikashindikana.
Alichukua shilingi ngapi ya kwako?
Mimi ikabidi
Alichukua shilingi ngapi ya kwako?
Mshahara kipindi kile nilikuwa napewa riali 70, akachukua zote.
Kwa hiyo riali 70 mara tatu.
Okay. Go, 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 go. Shh. Close the door, close the door, baby. Close the door, eh? Thank you. Ni watoto hao unajua wanasumbua.
Hamna shida, ni watoto wako hivyo. Kwa hiyo alichukua hela ya miezi mitatu ambayo sawa sana ya 70,000 mara tatu.
Eh. Riali 70,000, riali 70 ya Oman ni hela nyingi, iko kama 400,000 na ya Tanzania.
Yeah, ni sawa. Okay. So hata kule ulipoenda kule ilikuwa kazi yako ni nini? Kama ulikuwa uingia hata jikoni, wakija wanapika wenyewe, wanafanya kila kitu, wanapewa chakula.
Ehe. Sasa wale wakiondoka, wakirudi ndo mimi nianze kusafisha nyumba zao chini na juu, nianze kusafisha nyumba, nifue nguo zao, kupika alikuwa anapika yeye, nioshe vyombo, nifagie nje. Alikuwa na liwanja lirefu likubwa sana, lifensi lichafu, mimi ndo nalisafisha na kupiga pasi.
Okay. Na hao ulikuwa ni Waarabu kabisa ama wamechanganya?
Lakini ai, yani ni washashi, mimi sikukaa na yani wote ilikuwa ni washashi.
Washashi maana yake?
Maana yake ukisikia washashi ni wale ambao wazaliwa wa huku ambao hawajui lugha ya Kiswahili, ambao hawajui chochote.
Ah, okay. So hey, ulikaa kwa muda gani pale mpaka ukaamua kuja kuondoka sasa?
Eh, ni I say nilishindwa, ilikuwa ni mwezi mmoja sasa, ambapo nataka kuuliwa ndo hapo sasa.
Ilikuwaje?
Yule baba yule mwalimu alimpigia simu, akampigia simu agent akamwambia njoo uchukue mfanyakazi wako, anasema yeye hawezi kazi. Ndio wakati huo mimi napiga picha nilikuwa nazo kwa sababu nilikuwa sina wifi, najipiga tu picha mwili wangu ulivyo nilivyoliwa na mbu. Nikasema siku nikipata ka wifi nimtumie huyu bosi aangalie jinsi nilivyokuwa. Njaa kwanza nilikonda, mimi huwa ni mnene, nilikakonda mpaka mifupa ikatokezea kwa sababu ya njaa. Chakula nakula kwa tabu, hamna, so unajua.
Kwa hiyo
Basi akamwambia
ngoja kabla ya kwenda mbele unarukaruka. Wewe maisha ya pale ulikuwa unayaishi.
eh,
Kile chumba cha uani kilikuwa kina madirisha ya waje na milango?
eh. Nakwambia chumba kilikuwa kina mlango lakini dirisha hamna, mbu wote wanaingia ndani.
Hakuna hata nyavu, hata zile nani tu ya kawaida.
Mbu hakuna nyavu, hakuna nyavu, ni kidirisha fulani hivi kidogo kidogo, lakini hakina nyavu. Na chooni hivyo hivyo, ni kichoo cha dirishani na kidirisha na chenyewe hakina nyavu. Kwa hiyo unaona kama uko nje.
Yaani kama mnyama vile, ng'ombe yuko zizini.
Na wakati watu wana nyumba ya ghorofa, kuna vyumba, sehemu ya kulaza mfanyakazi wanayo, lakini hawawezi.
Unadhani kwa sababu gani walikufanyia hivyo kabla ya kwenda mbele huko?
Kiukweli siwezi kujua kwa sababu niliambiwa kama mfanyakazi analala humu. Niliambiwa wafanyakazi wakija wanalalaga humu. Alafu ilikuwa ni pachafu sana mpaka nianze kusafisha sasa. Pachafu mno.
Kulikuwa kuna kitanda lakini.
Godoro chini, kigodoro chini, kigodoro, hamna kitanda cha juu. Kulikuwa na nge, unajua nge?
Ase.
Kulikuwa na nge, kulikuwa na nyoka, nyoka wa kijivu. Mimi nilikuwa sijawahi kukutana na nyoka wa kijivu. Nyoka wa kijivu kabisa. Kulikuwa kuna yani niliona na nyoka nikapiga kelele.
Yule baba akaja mbio, akamtafuta, akasema yuko wapi, yuko wapi? Nikamwambia yule pale. Yule nyoka akaingia kwa msingi fulani hivi akadumbukia chini akapotea.
Mm.
Nikiona kidogo nge, yani hata staa nilikuwa sizimi, nalala hivyo hivyo.
Mm. Sawa.
Najipiga mbu nalala hivyo au anasaidia mpaka asubuhi. Na uzuri mimi ni mtu wa ibada, nilikuwa si yani nakaa namuomba Mwenyezi Mungu nisaidie ya Rabbi, nifanyie wepesi.
Lakini feni si ilikuwepo? Mm.
Nitoke kwenye huu mtihani ambao niko nao.
Lakini pia kulikuwa kuna feni na kupuliza puliza kupunguza kasi ya mbu kukung'ata.
Kifeni kilikuwepo tena KIC, sio feni.
Na okay.
Kuna maisi fulani hivi ya kizamani lilikuwepo.
Mm.
Lakini ndo alikuwa alina baridi, ndo hivyo inapiga kelele inaunguruma gurr, lakini baridi kwa mbali sana.
Nase. Sawa, nisimulie siku sasa unamwambia yule bosi kwamba bana unahitaji uondoke hapo. Ilikuwaje siku hiyo?
Nilimwambia bosi mimi nahitaji, akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nilikuwa nawaambia naomba mniwekee nani wavu. Nikamwambia mimi nataka kazi lakini naomba mnisaidie mniwekee wavu, mbu wananisumbua. Anakwambia okay, inshallah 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 inshallah.
Mm.
Nikaona inshallah imekuwa mpaka mwezi umeisha, ndo nilipata tu ile hela yangu, nikamwambia mimi naomba tu niondoke. Akampigia yule rafiki, alafu yule alikuwa ni rafiki yake, sasa wote si walimu, na yule agent wetu alikuwa mwalimu na yeye mwalimu anafundisha sekondari moja.
Ah, okay. Ah.
Ehe.
Mhm.
Sasa akaniambia wewe unajua mimi nimelipa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sijui, lakini mimi siwezi kuvumilia sasa hivi mbu. Mimi nitavumilia hata chakula mnachonipa hicho ni sawa, lakini kwenye mbu naona itakuwa ni ngumu.
Mhm.
Basi akampigia simu, nikaona haja tena nipigie simu, takuja kufuata jioni. Nikasema sawa. Sasa jioni imefika saa 1, yule bosi ananiambia ingia kwenye gari na kupeleka kwa bosi wako, ajenti wako.
Mm.
Umeona? Mimi nikajua ni kweli, nikaingia kwenye gari na tumizigo twangu kwa tubegi tuwili twa mgongoni, tukaenda.
Mm. Mm.
Sasa kwenda kufika sehemu, unajua kwa nimekwambia ni masaa 4.
Mm. Yeah, masaa 4.
Tukafika sehemu moja kuna poli, nikaona nasimamisha gari.
Mm. Mm.
Nikasema kuna nini? Yani nikajiuliza kuna nini, nikaanza kusoma ya Rabbi ya Allah, nikamwambia ya Rabbi nusuru, nikaanza kuomba mwenyewe peke yangu kimoyomoyo.
Mm.
Nikaogopa, nikasikia kama nguvu zinaniishia. Akaniambia, akashuka, akapita, akaja kwenye mlango wangu, akaniambia shuka. Usiku hapo, inaenda saa 2.
Mm.
Nikaambia naenda wapi? Akaniambia Esiri, Esiri, Esiri,
Anamaanisha nini?
akafoka.
Alivyoongea hivyo alikuwa anamaanisha nini?
Nikashuka. Yaani ananiambia shuka haraka, haraka sana, shuka nje, shuka toka kwenye gari yangu.
Mm.
Nikashuka, akanifuata akanipiga kofi moja.
Mm.
Nikasema kuna nini? Nikamuuliza kwani nimekosa nini? Wewe si umeniambia mimi naondoka na bosi wangu kashaniambia, agent wangu kashaniambia anakuja kunifuata, mbona unaanza kunipiga? Akaenda akachukua fimbo, kwa kuna fimbo kwenye gari yake, fimbo ni ndefu, ziko mbili zimeshikana. Nikavua viatu, nikakimbia. Imagine unakimbia hujui unaenda wapi.
Hizo kwa hiyo maana yake alivyochukua zile fimbo akaanza kukupiga.
Akaniambia leo nakuua, leo nakuua.
Mm.
Nikasema kuna nini? Nikasema ya Rabbi ninusuru mimi, kama ndio siku yangu ya mwisho, naomba unisamehe ya Rabbi. Mimi yani nikaa naongea, napiga kelele, nakimbia. Sasa kumbe tunapokimbia ni baharini, kuna maji, mimi sijui, nakimbia kuna bahari, unaona?
Mm.
Na yeye yuko nyuma yangu ananikimbiza. Bahati nzuri ikatokea gari kubwa.
Mm.
Nikapiga kelele, nikapiga kelele, nikasema Sadi. Yani na mimi nilikuwa naongea Kiarabu sasa hapo, sio tena Kiswahili. Sadi, Sadi, Sadi. Wale wakanipiga mwanga wakasimama. Sasa yule aliyekuwa anakimbiza akaogopa, unaona, nikamuona amekaa kanzu yake nyeupe kasimama kimbe kwa nyuma. Kwa nikamwambia nisaidie, nisaidie, nikamwambia kuna mtu anataka kuniua. Sasa akasema na leo nakuua, nakuua. Wakaniambia ingia haraka, unajua ni Wahindi wale wa magari. Ingia haraka, ingia haraka. Nikaingia kwenye gari kubwa kule mbele.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wakabana mlango wakaondoka. Ndo nikasema aisee, nikaanza kumshukuru Allah, na vile vinguo vyangu nilimwachia kwenye gari yake vibegi.
Yeah.
Nilikimbia tu na simu. Simu nilikuwa nayo sikuiachia, imagine. Na hela zangu nilikuwa nazo riali 70.
Mm. Mm.
Sasa wakaniambia sasa tunakupeleka wapi? Nikawaambia nipelekeni mjini, sehemu inaita mjini, mjini popote, popote tu.
Mm.
Sasa tukaenda sehemu moja mpaka Al-Quoz, sehemu moja inaitwa Al-Quoz. Nikajua ni mjini, maana tulienda ni masaa 4.
Mm.
Tulifika Al-Quoz, nikaambia nishushe kwa sababu Al-Quoz mimi napajua, ndio ile mwanzo nilipokuambia nilienda mwanzo nilikuwa nakaa hapo hapo Al-Quoz.
Mm.
Unaona? Sasa uzuri nilikuwa na namba za wale watu wa mwanzo kwa sababu nilitoka vizuri ile nyumba ya kwanza ambayo nakwambia ni mkaanga na miaka 3.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikawapigia simu nikamwambia mimi ni fulani, niko hapa usiku, nilishushwa hapo barabarani tu wakaondoka. Nikamwambia mimi ni Bibi Fatuma. Wakasema uko wapi? Unajua walikuwa ni watu wazuri sana wale watu wa kwanza. Sijui kwa nini sikurudi kwao na mimi nilikuwa mjinga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu mimi nilienda kama nikirudi nirudi kwao, lakini basi sijui ikawaje na mimi si unajua sisi wanawake tena. Unakuwa unashawishiwa na marafiki, usiende nyumba kwanza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Bahati nzuri mama akaja kunichukua pale, akaniweka kwenye gari akanipeleka kwake. Akaniambia kuna tatizo gani? Nikamsimulia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Akaniambia sasa twende ulale nyumbani, kesho nitakupeleka ubalozi wa kwenu wa Tanzania. Nikasema sawa.
Mm.
Nikaenda nikalala, asubuhi nikaamka, akanipa nguo, nikaoga, akanipa nguo, wakanipeleka mpaka ubalozi.
Mm.
Kipindi hicho alikuwepo balozi mzuri. Sasa hivi hamna ubalozi. Sasa hivi ubalozi wa sasa hivi ni mtihani. Kuna yule mama, ni mtihani kwa kweli, sasa hivi hamna ubalozi mzuri. Alikuwepo Abdalla Kilima kipindi hicho, alikuwa ni mtu mzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifika ubalozi, mimi nikaelezea kila kitu, na uzuri namba za agent nilikuwa nazo.
Mm. Mm.
Akampigia simu agent akakaja.
Mm.
Alivyokuja tu mimi nikaongea kila kitu, naye akaanza kusema oh, wafanyakazi wanatia hasara, oh sijui nini. Wakaambia yule balozi akaambia anawatia hasara, mtu akipata matatizo inatakiwa mwasimamie kwa sababu nyinyi ni maajenti wenu. Sawa, sisi tutawasaidia tukatai, lakini nyinyi ndio inatakiwa mnawasaidia kwa sababu nyinyi si ndio agent.
Mm.
Mimi wakaniambia unatakaje? Nikamwambia mimi kiukweli sitaki kuomba, nataka kurudi nyumbani. Nimenyoosha mikono. Una nauli? Nikamwambia mimi niko na riali 70 tu. Wakaniongezea riali 20.
Mm.
Wakanikatia tiketi.
Mm.
Na yule balozi akanipa riali 10, akasema itakusaidia pale utacheje airport upate nauli ya kwenda nyumbani.
Mm.
Nilikuwa nakaa Kinyerezi.
Okay.
Basi nikaondoka bila nguo kwa sababu nguo zilibaki kule. Na nguo tu niondoka nayo ndio huyo mama alinipa ya kubadilisha. Basi nikaondoka zangu nikaenda nyumbani. Sikuweza.
Haukuwashtaki pale kwenye ubalozi kuhusiana na zile pesa zako walizokuwa wamechukua mwanzo?
I say mimi sikudanganya, nisema sitaki makubwa. Aliniambia unataka aje tuwafungulie nani mashtaka? Nikamwambia hapana, mimi nataka kwenda nyumbani tu. Inatosha tu. Walionifanyia huwa wanaona. Sio kwa sababu Mwenyezi Mungu halali wala asinzii.
Vipi kuhusiana? Ni kweli.
Anaona kila kitu.
Vipi kuhusiana na dada yako? Haukuambia kwamba pia kuna dada yako huku yuko huku na yeye anateswa?
Dada yangu walivyopigwa, si alinyang'anywa pesa, alikatiwa tiketi akaondoka. Nilikuta ishaondoka zamani nyumbani.
Ah, ase. So wakakupatia riali 10 kwa riali 20 na riali yako 70, ukaondoka ukakata tiketi ukarudi Tanzania.
Nikaondoka, nikarudi Tanzania.
Ehe.
Ndio.
Baada ya kurudi Tanzania
Kurudi Tanzania nikakaa 2021 mwishoni, kipindi Magufuli anakufa ilikuwa 2021, si ndio?
2021.
Ehe, 21 ndo 21 hiyo nikapata kazi huku Katari. Maanake mimi ni mpambanaji, unajua huwa sikaagi nyumbani.
Okay.
Ni mpambanaji sana, sikaagi nyumbani kabisa kwa sababu na maisha nayajua ya kwetu. Nikapata kazi, nikaomba kazi huku Katari nikapata. Nikaja huku.
Ilikuchukua muda gani? Ulikaa nyumbani Tanzania kwa muda gani ndio ukaamua sasa urudi tena kwa sababu
Nilikaa miezi 3 tu. Tena na yenyewe nilikuwa naona kama ni mingi, kama nachelewa tu.
ukaona hapana? Okay. Ukaamua sasa kutafuta kazi.
Nikapata kazi, nikapata kazi hapa Katari.
Mm. Mm.
Nimekuja huku Katari sasa mpaka natoroka, mpaka hivi ninavyokuambia mimi nina miaka 3 nje. Unajua?
Nje kivipi?
Siko kwa madam, siko kwa yani siko kwa bosi aliyenitoa Tanzania mpaka Katari.
Acha utani.
Si nimekwambia hapo hujaona, nikakwambia yani hawa Waarabu wana matatizo. Alafu unaona watu kwenye comment, oh wanaenda kujiuza, oh yani jamani hivi hawa watu hao wanaosema ni hao Waarabu Waswahili. Unaona wana comment yao.
Okay.
Ndio Waarabu Waswahili hao wako huko Oman. Ndio nao jikomentisha kwa sababu mimi nawajua vizuri.
Mm. So maana yake tuambi.
Kwa sababu
Mhm. Kwa sababu
mimi hapa kilichofanya mpaka hapa kwanza nilikuja nikafanya kazi ilikuwa ni 2021, ilikuwa ni mwezi wa 7. Ulikuwa ni mwezi wa 7 ndo nilianza kazi, kwa sababu nilikuja hapa nikakaa kama miezi 2 bila kazi kwa agent.
2021 mwezi wa 7. Okay.
Bila kazi anatutafutia. Unajua ukija unakaa kwa agent mpaka mnaanza kutafutiwa kazi.
Mm.
Nilipopata kazi akanipeleka nyumba ya kwanza nikafanya kazi vizuri tu.
Mm.
Unaona? Lakini kilichokuja kunikera, agent anachukua pesa zetu, yani unapewa pesa nusu nusu anachukua yeye. Sasa mimi nikawa najiuliza huyu mama ana shida gani?
Yaani pesa nusu mshahara wako ama?
Mshahara wangu, mshahara wangu.
Mlikubaliana kwamba kila mshahara wako utakavyolipwa anachukua nusu?
Sikuwahi kukubaliana naye hata siku moja.
Mm.
Kwa sababu yeye anapokutoa nyumbani kuleta huku anakuwa ameshalipwa pesa.
Mm.
Wewe hutakiwi kumpa pesa hata shilingi moja. Yeye anakuwa ameshalipwa pesa zote.
Mm.
Lakini sasa yeye anakuwa anafanyia uhuni.
Mm.
Na sio mimi peke yangu. Unaona? Anachukua pesa nusu nusu anakupa. Hiyo kitu ikawa inaniuma, na kazi ya Katari ni ngumu. Isi kazi ni ngumu, ni ngumu kweli.
Alichukua pesa yako ya miezi mingapi?
Unaona? Kwanza alichukua mwezi wa kwanza nusu, sikumuuliza nikanyamaza. Mwezi wa pili naona napewa hela nusu, nusu ya nani, wanaambia atakuja kuchukua nani agent wao. Sasa mimi ikabidi niongee na huyu madam, nikamwambia kwa nini huyu nani agent ananifanyia hivi? Akaniambia mimi aliniambia hivyo kwamba niwe nakupa nusu nusu. Unaona? Ikabidi mimi nimuulize agent, nikamwambia kwani shida ni ipi, mbona unakata pesa zangu? Akaniambia wewe unajua aliyekuleta huku mimi ndo nikuleta huku, kwa hiyo mimi nakata pesa zangu. Nikaona ah, sawa, nikanyamaza kimya.
Kwani alikugharamia safari yako ya kwenda huko?
Nikafanya miezi yangu 9.
Sema agent alichukua pesa yako ya miezi mingapi mfululizo?
Mimi nilifanya kazi miezi 9 akiwa akichukua nusu.
Miezi 9. Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Yeah. Kwa kweli kusema ukweli, mimi hapa nilikuja kwa, unajua nilikuja kwa bahati kwa sababu wenzangu tuko Tanzania walikuwa wanasema kwamba mshahara wa hapa utakuwa unapewa 1200 riali ya Katari.
Riali 1200?
Ambayo ni sawa sana 750,000 ya Tanzania.
Okay.
Lakini mimi niliongea na yule agent akaniambia kwa sababu wewe ni mpishi, maana mimi huwa ni mpishi, najua sana kupika sana. Akaniambia kwa sababu wewe kama unajua kupika, unajua kusema, utakutafuta nyumba utakuwa unalipwa 1400. Nikasema sawa. Kumbe yeye alikuwa na lengo lake, anitafutie 1400 ili mimi nipata nusu na yeye nusu. Unaona? Kwa hiyo mimi nikafanya miezi 9 pale, nikaona kama mimi nafanya bure sasa. Unaona? Mimi nikamwambia mimi nikamwambia yule madam, nikamwambia mimi, nikamwambia kwambia ukweli, nikamwambia mimi nilitoka huko aliniambia pesa yangu ni 1400. Lakini nashangaa sasa hizi yeye anakata nusu, ananipa nusu. Akasema mimi siwezi kuingilia mambo yako na agent, mimi ninacho nimwambia nataka mfanya kazi basi. Kwa hiyo mimi niona miezi 9 nikamwambia agent, mimi nataka tu kutoka kwa hii nyumba kwanza, nimechoka, kazi ni nyingi sana. Na mshahara naona kama ni kidogo ninaopata. Akaniambia tena kuna nyumba moja nimekutafutia, kama hapo umeona vipi, kuna nyumba fulani hivi nimekupatia, utakuwa unapata 1500.
Nani huyo ambaye anasema hivyo?
Huyo agent akaniambia anibadilishie nyumba nitakuwa nalipa 1500. Nikamwambia lakini usikate pesa zangu na kuomba. Usikate hela yangu sana, mimi nina shida na familia inanitegemea. Akaambia sawa, haina shida. Mimi nikaenda kufanya kazi nyumba nyingine. Unajua na huku kuna changamoto. Usisikie kazi za ndani ni changamoto, mtu unakuwa tunavumilia tu. Ndio maana unakuta watu wanatoroka, afu watu wanasema eti watu wanaenda kujiuza. Kazi za ndani zina changamoto sana sana sana. Hapa Katari watu wengi wako nje wanafanya kazi nje ya mkataba, hawana vibali, hawana nini. Lakini mtu anaona bora akimbie akafanya kazi za nje kuliko mateso anayokutana nayo kwa ndani.
Sasa swali langu, kilichokufanya utoke pale ni si ni pesa ambazo agent alikuwa anakukata? Sasa inakuwaje tena huyo huyo anakutoa hapo kwenye hela ambayo anakukata na kupeleka sehemu nyingineyo? Kwani pale ulipokuwa unakaa huyo mama alikuwa na tatizo lolote?
1500.
Okay, huyo mama alikubali maana yake uondoke bila shida yoyote.
Yeye agent akisema anakutoa, unajua anakutoa kweli. Akikutoa sana anamletea mwingine, huwa iko hivyo. Yaani akikutoa anabadilisha anamletea mwingine na anakupeleka nyumba nyingine.
Okay, yani inakuwa ndio hivyo kumbe.
Ndio hivyo. Alafu mimi unajua nimezungushwa nyumba 5. Nyumba 5 nazungushwa, natoa hapa napelekwa kule, napelekwa kule. Lakini nyumba ambayo nimekaa sana ndio hiyo ya miezi 9. Nyumba zingine nilikuwa hiyo ya pili nikaa miezi 3. Akaniambia oh, huyu madam amesema oh, sijui hana uwezo wa kulipa mshahara wote 1500. Ngoja nikutafutie kwingine. Lakini hapo alinikata mwezi mmoja, ile miwili akaiacha, akukata. Unaona? Nikaenda nyumba ya 3. Hivyo hivyo nilivyoona zimefika nyumba 5. Nikamwambia mimi nahitaji kurudi ofisini. Nilivyoenda mimi unajua nimetoroka ofisini, sikutoroka kwa madam kwa sababu sikutaka kutoroka kwa madam yoyote. Nitaka nitoroke pale pale kwenye ofisi yake.
Okay. Ukamwambia unahitaji kurudi ofisini baada ya kuona unapelekwa nyumba nyingi tofauti tofauti.
Mpaka ikaingia 2022 mpaka tunaenda mwezi wa 8 nazungusha zungusha, nikaona nikatoroka pale pale ofisini kwake.
Siku hiyo ilikuwaje? Hebu tusimulie jinsi ulivyotoroka.
Nikaenda zangu nje kwa sababu nilikuwa na connection ya watu. Na watu wana connection na connection, kazi zipo tu mbona.
Tusimulie sasa vizuri siku hiyo ya tukio ilikuwaje? Siku unatoroka ilikuwaje? Wakati huo tayari pasipoti zako zote ulikuwa unazo, kila kitu ulikuwa unacho.
Siku ya kutoroka Mimi ninavyoongea na wewe sina kibali chochote. Sina passport, sina bataka, sina chochote.
Na sasa miaka 3 nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie nimalize malengo yangu nirudi nyumbani. Alafu hapa sasa hawakufungi kitu cha hapa ninachokipendea Katari. Hamna kusema eti umetoroka hata ufanye kazi miaka 5. Mimi niliwahi kwenda polisi nikakamatwa. Yaani hapo nilitoka nikupe story. Hata kukamatwa nimeshakamatwa hapa hapa Katari.
Huko mbele tutaenda, wewe tuendelee kwanza tulipoishia. Muda tunao wa kutosha. Mimi nataka nifahamu sasa. Wakati umetoka kwa yule mama wa mwisho ukasema unataka rudi ofisini. Vitu kama pasipoti na vitu vyako vyote vilibakia kwa huyo huyo ajenti wako ama ulikuwa unavyo wewe?
Alipewa agent kwa sababu kila nikitoka hiyo nyumba alikuwa anapewa agent vitu vyangu. Unajua ukifika airport wanakunyang'anya passport Waarabu. Ndio tabia zao.
Nimeshaambiwa pia hivyo ndo wanakuchukulia pale pale airport. So alipewa mkarudi ofisini.
Yaani wewe unakuwa upo mpaka ile bataka yenyewe hawakupi. Wakati bataka ni mali yako, passport ni mali yako. Unatakiwa ukae navyo vitu viwili.
Bataka unazungumzia ipi? Yaani bataka ni nini?
Bataka yani kile kitambulisho cha kukaa kama cha NIDA, kama nyumbani na NIDA zile sijui za nini.
Visa. Visa ama?
Ehe, yani ni visa lakini kinakuwa kitambulisho kinafanana vile vitambulisho vya benki. Unakuwa unatembea nacho kikadi fulani.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo ukikamata na polisi unamuonyesha kile kikadi, akiangalia anajua kabisa wewe una kikadi au uishi, yani au unaishi ndani ya sheria.
Upo kihalali. Okay. So maana yake alichukua vyote. Ulienda pale ofisini ukakaa muda gani ndio ukatoroka?
Vyote. Siku nililala siku moja, sikukaa.
Siku hiyo
Nikaa na rafiki yangu mmoja namfahamu, akawa ananiambia nimeshakutafutia kazi. Wewe ondoka hapo, chukua hii location, njoo hapa kwangu. Sasa akaniambia wewe angalia jinsi ya kutoroka kwa sababu huku wanapenda makamera. Makamera yanakuwa nje, yanakuwa ndani, yanakuwa mpaka wapi? Wewe jipange. Sasa mimi nilichofanya pale kwa agent nikazima kamera, najua jinsi ya kuzima kamera na yote nayaelewa mambo ya kuzima kamera. Nikazima kamera, nikaita gari mwenyewe kwenye Uber, nikapiga Uber yangu ikafika pale, nikaingia na mabegi yangu mawili, nilikuwa na mabegi zangu mawili.
Wakati Kwani hawakuwepo hao watu?
Hiyo nyumba ilikuwa na watu zaidi ya 10 na, lakini nilizima kamera. Yule agent alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kazini, ana wafanyakazi wake ndani walikuwa ni watatu, ana watoto, kulikuwa kuna wafanyakazi wengine ndani huko juu, tuko wengi, lakini hamna mtu aliyeniona. Watu wanapiga story, wengine wanasukana, wengine wamelala. Mimi bagi zangu zilikuwa chini, hazikuwa juu, sisi tulikuwa tunakaa juu huku. Kwa hiyo kilichosaidia begi ziko chini, hamna mtu ambaye angejua labda anashuka chini, labda kwenda jikoni, maana jiko lilikuwa chini.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi Uber ilipofika kaniambia nimefika, njoo nje. Nikavuta begi zangu vizuri bila papara. Unajua ukiwa na papara wanakukamata.
Ni kweli.
Nikatuliza moyo, nikaingia kwenye gari, nikampa location na kuenda, nikaondoka. Nikaondoka ndo nikaenda kwa hiyo dada mmoja, ni mtu wa Tanga. Dada mmoja alikuwa na roho nzuri sana. Na sasa hivi yuko Oman, kashaondoka, aliondoka akaenda zake nyumbani akapata kazi Oman. Ndio alinisaidia akanitafutia kazi, akanipa namba za maagent, akasema hao maagent wote ni wa nje. Ukitaka kazi siku yoyote, labda umeshindwa nyumba yako, unampigia fulani anakutafutia kazi. Kwa hiyo maisha yalianzia pale ya kukaa nje.
Okay.
Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nyumba moja ambayo sio ya kuzunguka, ambayo sio nyumba ya mateso, ndio hiyo ambayo nipo mpaka leo hii.
So maana yake baada ya kutoroka kule ndo ukaenda kwenye hiyo nyumba ambayo sasa hivi ndo upo tunaongea mimi na wewe hapa.
Nyumba moja tu. Mpaka tunaongea mimi na wewe.
Umekaa muda gani mpaka sasa hizi hapo?
Huu mwaka wa 3 sasa.
Na maisha ni mazuri kabisa.
Na ni maisha ni mazuri, na niko na mwenzangu na yeye alitoroka hivyo hivyo, lakini yeye hajui Kiswahili. Lakini na yeye tuko wote tunafanya kazi vizuri na hamna wa kubuguzi, na huyu mtu tunayemfanyia kazi ni askari mwanamke na mwanaume.
Mtu na mke wake.
Na wanajua hatuna vitambulisho kwa sababu tuliwaambia ukweli.
Okay. Ni mtu na mke wake maana yake.
Tuliwaambia ukweli, ni mtu na mke wake na watoto wao wawili.
Na mpo wafanyakazi wawili.
Tuko wafanyakazi wawili. Mmoja mimi huwa napika, mwenzangu anafanya usafi.
Ah, wewe uko vizuri kwenye mapishi umesema.
Mimi huwa ni mpishi. Hata Dubai niliwahi kukaa huko Abu Dhabi nikakaa nikapika. Mimi kazi yangu huwa ni kupika. Najua kupika sana.
Ah.
Ndio nilikuwa nakwambiaje, ukiona mtu ametoroka, mtu asije akakudanganya eti mtu anaenda kujiuza. Hamna mtu amepata sehemu nzuri ukatoroka, haiwezekani. Mbona hapa tupo hatujatoroka? Kwa sababu kama kwa watu wazuri tushatoroka na hii nyumba, tushaondoka, tushatafuta sehemu nyingine, lakini mbona tupo? Kwa sababu tumekutana na watu ambao wana ubinadamu.
Kuna mtu huyu hapa anaitwa Mwajuma anasema hivi, wanachukua pasipoti kwa sababu wanazijua tabia zao.
Wengi wao sio wavumilivu, wanaweza kukimbia, ndio maana wanazuia, na sio wote wanachukua pasipoti. Mimi binafsi pasipoti yangu ninao mwenyewe. Ni kweli kuna wengine wana pasipoti zao na wengine wanachukuliwa?
Kaka Zahiri, asije akakudanganya mtu mfanyakazi wa ndani eti apewe pasipoti akae nayo, haitokuja kuwezekana. Sio Dubai, sio Katari, sio Omani, sio Iraki, wasikudanganye. Lazima pasipoti akae nayo bosi, wanakunyang'anya tena wengi wao airport pale ukifika unaambiwa nipe pasipoti. Huyo anasema tu anakudanganya, hamna na hamna mtu anayeweza kuvumilia vitu vibaya. Utavumilia, unachukua matako, unapigwa, unashika matako, unafanywaje, mwingine anataka akubake, mwingine wewe utavumilia hivyo vitu kweli? Huwezi kuvumilia, lazima utaondoka.
Ehe, na huyo hapo
Mimi nasemaga naweza kuvumilia njaa, lakini siwezi kuvumilia vitu vya kuninyanyasa, kunishikashika, kunionyesha uchi. Unajua Waarabu wengine wana tabia mbaya kama Waomani, wengi wana tabia kuonyesha uchi wao. Unaona?
Wapi?
Unashinda Omani. Wanaume wengi wa Omani wana tabia mbaya.
Wanakuvulia nguo tu hapo.
Anakuvulia nguo, kila kitu anakuonyesha.
Ase. Kuna mtu mwingine hapa anasema hivi, tatizo la kuja mashagala wengine wanapenda. Nipe utofauti wa shagala na kadame. Niliandikaje pale? Kadame, sijui Kadama.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo, Kadama shagala ndio hiyo hiyo.
Tatizo haya, huyu anasema hivi, tatizo la kuja mashagala wengine wanapenda mshahara mkubwa. Bora atoroke kwa madam aende nje akapate riali 150. Lakini mwisho wa siku kurudi Tanzania inakuwa ni issue, lazima ujipeleke polisi na uwekwe selo hata miezi 6. Sasa mtu hujui kama wajipotezea muda, tamaa nyingine zinawaponza. Niambie ukweli wanaosema tatizo la kuja mashagala wengine wanapenda mshahara mikubwa. Ni kweli watu wanatoroka kwa sababu wanapenda mishahara mikubwa?
Kaka Zahiri, mimi nakwambia mimi ni mzoefu wa hizi kazi, mtu hawezi kunidanganya. Wewe ukipata nyumba hata kama unalipwa riali 60 ya Omani, lakini nyumba kama ina amani, huwezi ukatoroka, huwezi ukatoroka. Mtu anapotoroka unajua ameshamkuta mengi, yameshashindwa kuvumilia, ndio maana wanatoroka. Hamna mtu anayetoroka eti akatafute mshahara mkubwa. Hayupo. Lakini unatoroka kwa sababu ya majanga ya ile nyumba. Ndio mtu mpaka unaamua unatoroka.
Okay.
Unaona?
Na hili swala la Na hili swala la kusema kwamba siku ya kuondoka, sa mfano wewe saizi ushamaliza labda muda wako wa mkataba hapo, unataka kurudi nyumbani, unafanyaje na huna passport, hauna chochote?
Mtu asikudanganye kabisa. Ngoja nikwambie sasa kwa hapa Qatar, uzuri wa hapa. Kwa sababu mimi ni rafiki zangu kama watano wote wamesharudi Tanzania. Hapa ufungwi hata ukae miaka yako 5, 6, 7, hufungwi hata siku hii. Tena na tiketi unakatiwa kwa Qatar.
Okay.
Hulipi hela yako ya tiketi. Unaenda unawaambia kila kitu. Mimi labda nilikuwa nafanya kwa nyumba fulani, watu wakanizi. Kwanza mimi tulikuwa hatujamalizia, mimi hata polisi nishaenda. Nilikuwa sijamaliza kusimulia kuhusu polisi. Polisi mimi nilikamatwa njiani, unaona? Kwa sababu mimi huwa naenda sana supermarket. Huwa mwisho wa mwezi tunatoka naenda kutuma pesa nyumbani.
Ulikamatwa ukiwa uko hapo unapoishi sasa hizi?
Supermarket, labda unanunua mafuta yako, unanunua vitu gani. Sasa wakati narudi njiani ndo nikakamatwa.
Kwenye hiyo nyumba ambayo uko sasa hivi hapo.
Hii. Lakini ingekuwa Oman labda nisingekubali kuachiwa. Lakini kwa Qatar unaona, yani watu wako vizuri, watu wa una kibali, una chochote.
Na hapo pia unatoka Na hapo pia unatoka ukitaka kwenda kununua kitu chako unachokihitaji huko mjini, unatoka kwenda kufanya mambo yako unarudi.
Naenda vizuri na narudi. Kwa sababu mpaka polisi walinipa makaratasi mawili natembea nayo mpaka sasa hivi niko nayo.
So maana yake siku hiyo ulikuwa umeenda
Nilienda nikawaambia kila kitu, nikamwambia mimi nilitolewa kwa sababu agent wangu alikuwa anakata pesa zangu. Kumbe hiyo agent wanamjua, ana kesi nyingi, wakampigia simu anakataa kupokea simu zao. Ehe, wakasema huyu tunamjua ana kesi nyingi, na kusema hawezi unafanyaje kupokea. Nikamwambia yeye mimi niliondoka kwake kwa sababu alikuwa ananidhulumu pesa zangu. Pesa zangu ananidhulumu, nikatoka nikapata kazi sehemu nyingine nafanya. Wakaniambia sasa kwa sababu wewe kwanza huku kwanza ukikamata umevaa vizuri. Unajua kuna wengine wanavaa visuruali suruali ndio wanakuwa sababu labda wanajiuza. Lakini wewe ukikamata njiani umejistiri, umevaa baibui yako vizuri, umevaa umekaa vizuri, ukawaelezea, wanakuachia, wanaambia nenda kafanye kazi. Siku ukitaka kuondoka unaenda pale, wanaitaga leba wenyewe. Ukitaka kuondoka unafika pale unakatiwa tiketi siku ya kwanza, ya pili unaondoka. Kwa hapa Katari yani. Kwa Katari hamnaga vitu wakisema eti mtu afungwe sijui ametoroka, hamna.
So ulivyoelekeza wakakwambiaje sasa?
Nilivyoelekeza kila kitu wakaniandikia makaratasi mawili, wakaniambia niwe natembea nayo nikiwa natoka nje, labda naenda supermarket, unaweza kukutana na askari wengine uwaonyeshe wasikukamate, Walinipa karatasi mbili, wakaniambia hizi karatasi unazitumia ndani ya miaka 2. Ufanye kazi, ukikamatwa unaonyesha hizi karatasi, wanakuachia unaendelea na kazi. Miaka 2 ikiisha, ukitaka kwenda nyumbani kwenu, yani watu huku wana roho nzuri, wana utu. Kata aliuwezo kusikia mtu yeyote amefanyiwa hivi, sio amefanyiwa hivi. Haya mambo mengi mabaya yako Omani.
Sasa kuna huyu jamaa anasema anaitwa Ababu Suleimani, naona ameandika comment nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo anasema kwamba
Nikwambie. Ah, huyo ni Mwarabu baba, huyo ni Mwarabu kwako, mimi nishakwambia, huyo lazima aongee hivyo.
anasema hivi Omani yani hawana, nadhani alikuwa anamaanisha Omani hawana hiyo tabia, labda ni Saudi Arabia.
Ngoja nikwambie, Omani, Saudi Arabia tabia zao zinafanana. Nikwambie watu wa Saudia wengi wanalalamika sana. Wakenya wameshafanyiwa ukatili mwingi sana huko Saudia. Mwingi. Waarabu na Saudia ni vitu kimoja, lakini mimi kwa hapa Katari kwa kweli hata watu wanaotoroka ya mtu akikwambia sababu utasikia labda amedhulumiwa, labda madam amlipi mshahara, lakini hamna mambo yaseme ya kufanyia vitu vya kutaka kubaka sijui nini. Hayo mambo yako Omani, mambo mabaya mabaya hayo. Lakini hapa Katari hamna, labda mtu amedhulumu hela ndio hivyo unakuta watu wanatoroka. Sasa nitafanya kazi bure.
So Katari na Oman, bora Katari.
Katari, bora Katari, bora Katari. Sikudanganya, kwa sababu mimi hata rafiki zangu kila mtu anasema bora Katari, bora Katari. Lakini sio Oman.
Yes. Unadhani kwa sababu gani watu wengi wanaenda sana sana Oman kuliko Qatar?
Alafu sijui kwa nini, unajua kazi za nani, visa ya Qatar huwa ni ngumu sana, sio kama nani Oman. Oman visa zao ziko simple yani kuzipata. Lakini hapa Qatar inakuwa ni ngumu sana kupata visa.
Yes. So mpango wako wewe kurudi Tanzania ni mwaka gani?
Kiukweli au akijalia, kwa sababu saa hizi nimezeeka, saa hii ndo nimeweka mabati na najenga pale Kinyerezi. Au akijalia nikasogeza sogeza nika nyumba kangu angalau kakiisha ndo tukiwa wazima nitarudi hata baada ya miezi nani miaka 2 inshallah.
Ni mama watoto wangapi wewe?
Mimi?
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Ah, una watoto wawili. Nase, hongera bwana. Sasa hizi una umri gani sasa hizi?
Sasa mimi mkubwa niko na miaka 34.
34. Nase. Inabidi upambane sana. Ingawa naona vita ni kubwa huku mtandaoni, lakini yote kwa yote unajua kila mtu anajua ukweli wake. Kuna wengine watasema uongo, kuna wengine watasema ukweli, lakini yote kwa yote kila mtu anajua ukweli wake.
Kabisa.
So maana yake hautokuja kujaribu kuja kukanyaga Oman.
Oman hapana, kiukweli yani sitokuja na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nisije karudi tena. Sitokuja kurudi. Mimi ni kazi yangu ni hapa nikitoka labda kama nikitaka kusafiri tena, labda ikitoka kama nasafiri nitaenda Dubai, kwa sababu Dubai nilikaa bila tatizo nikamaliza nikarudi zangu nyumbani, siwezi kupata tatizo lolote.
Sasa kwa nini unahamahama sana? Kuna sehemu kama mbili, hii ni sehemu ya tatu ambayo unaniambia. Kwanza Oman, sehemu ya kwanza.
Mimi huwa ngoja nikwambie, mimi nahama. Na tena mimi kuna sehemu waliniambia kuna nini Kuwait. Kuwait wanasema kuna kazi ya Kuwait ni nzuri sana. Na penyewe huwa naiwazia. Sasa kazi niki kuna rafiki zangu wawili wako Kuwait.
Kwa nini unapenda kuhamahama sana? Kwa nini unapenda kuhamahama sana?
Sijui kwa nini, labda na mama labda mazingira naona kama nibadilishe niangalie labda kutakuwa na unafuu. Si unaona kama hapa naona kuna unafuu Katari tofauti na huko.
So una mpango wa kuhama hapo pia uende huko ambapo unapafikiria sasa hivi?
Kama nikijaliwa kumaliza nani yako kwa kibanda kangu kiisha, nikirudi nyumbani labda itabidi tena natafuta hela ya mtaji. Nije nikae nitulie kabisa, nisitoke tena kusafiri.
Sawa, watu wanaokuambia wanaosema kwamba yule Kauthari alichokuwa amekisema kwamba alikuwa anafanyia vitendo vya kikatili kwa bosi wake mpaka akaamua kuondoka mpaka akaanza kufanya kazi Deiwaka ni muongo. Aidha labda wanasema sijui watu wanajiuza, wanadanganywa na makundi, wanaambiwa sijui enda wakadange huko nje wafanye umalaya na nini. Wewe kauli yako ni ipi hasa?
Kakaangu mimi nakwambiaje, huyo mtoto Kauthari huyo sijui ni mdogo sijui ni mkubwa, hawezi kuondoka sehemu kama ilikuwa ni nzuri, kama alikuwa akifanyia ukatili hawezi kuondoka. Mimi kuna rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kwa polisi, polisi alikuwa anamnyanyasa kingono, anataka amuingilie hapo hapo kwa Omani. Akanipigia simu nikamwambia mimi siko Omani, lakini cha kufanya wewe nenda ubalozi.
Unaona? Kile kipindi alikuwepo Abdalla Kilima yule alikuwa anasikiliza watu sana. Nikamwambia nenda ubalozi. Mwisho huyu mwanamke atakuja aseme labda unatembea mume wake, ukishamkataa atakwambia unatembea mume wake aje akusukume gorofani. Maana watu wa Oman wana tabia kusukuma watu wafanyakazi gorofani.
Wewe
Wengi wana tabia za hasira hizo.
Wewe unawajua watu ambao washasukuma magorofani?
Kwani wao kusikia jamani? Kumbe yani kuna wadada wawili walisharushwa gorofani. Wadada wawili walishakufa. Mmoja alikuwa anaitwa Usna. Kitambo hata ukiingia nani YouTube utampata. Alikuwa anaitwa Usna. Alirushwa gorofani Omani.
Yaani inakuwaje?
Akafariki kabisa.
Yaani inakuwaje? Boss kwamba anampandisha juu kabisa kule ya gorofa afu anamsukuma?
Ehe. Kwanza yule alikuwa ameshaenda ubalozi. Akashindwa kazi, wakawa mnyanyasa, akaenda ubalozi. Sasa ubalozi akamwambia mimi nataka niondoke. Akamwambia nenda bosi wako kwa sababu ameshaomba msamaha. Nenda rudi. Kumbe yule bosi aliomba msamaha anataka akaenda akamrushe. Unaona? Eti waliofika kule akamwambia njoo usafishe huku juu, njoo pale huku nani kibarazani usafishe kuna uchafu. Kumbe ni huko huko. Sasa kumbe wanamrusha, kuna jirani mfanyakazi anafagia ndo anaona, yeye si ndo alitoa taarifa zote. Akasema nini, niona yule mama kamsukuma alafu kaingia ndani kabana mlango haraka. Ni miaka imepita kibao.
So maana yake hawajachukuliwa sheria watu walivyomrusha.
Hawa Waarabu nakuambia. Huyu mdada mwingine aliyefariki majuzi majuzi hapa ulimsikia?
Yupi?
Alisukuma kwenye choo, kwenye tundu la choo, Mtanzania.
Sijasikia hizo habari.
Jamani, Oman kuna vituko, lakini wenyewe wanavyokataa kwenye comment wanatukana, wanafanyaje? Mdada wa watu alikuwa ana miezi 10. Ametoka Iraki vizuri, kamaliza mkataba wake vizuri, karudi Omani. Kafanya kazi miezi 10. Wanakosana na madam hawaelewani, akawa anatoa taarifa ubalozi, anawaambia na wazazi wake, anamwambia mimi hii nyumba hatuelewani mimi na huyu madam. He? Kwani walimaliza sijui siku ngapi? Yule dada kumbe kuna nani yale mashimo ya mabaro yale ya choo ya nje yale.
Yale mashimo yale.
Kumbe ile shimo liko wazi. Sijui walikuwa wameshalifungua ataka wamdumbukize. Wakamdumbukiza ndani, alafu wakalifunga, wakajifanya tu wanamtafuta wamuoni. Baada ya masaa mangapi wamelifungua ameshakufa, wanapiga video wanatumia baba yake mzazi. Mwanao amepata ajali, alikuwa anafagia akadumbukia kwenye choo, kwenye shimo. Oman kuna vitu, kuna vimbwanga.
Nase.
Acha tu.
Hayo mambo pia watu ndio maana wanaogopa sana. Ukijaribu kufuatilia.
Ndio maana watu wanaogopa kusafiri. Nikwambie mtu ukimwambia kusafiri anakwambia mimi siwezi nitaenda kunyanyaswa. Watu wa Oman wana vituko sana. Lakini watu wamefuatilia ubalozi, wameenda mpaka kwenye ile nyumba, wameangalia ile shimo, wakaona, wakampeleka hospitali maiti kupimwa kila kitu. Kumbe amefika kule kwenye nani kusafisha maiti, wamebadilisha kusema huyu amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Wakati wazazi wake wamewaambia amekufa kwa ajali, wenyewe wameenda kupokea maiti yao airport, wanakuja kuangalia yale makaratasi ya dokta, ndani zile ripoti za dokta zinaandikwa ndani ndugu ya mtoto wenu amekufa kwa ugonjwa wa moyo, wakati walimdumbukiza kwenye choo. Jamani, wewe acha. Allah ndo anajua.
Nasikitisha sana. Binti watu alikuwa ameenda, alikuwa na ndoto.
Tatizo sisi huwa hawatuchukuliagi kama wanadamu. Sisi wanatuchukulia kama wanyama, kama manyani, kama si manini. Ile ngozi yetu tunajua wanakuwa hawakuchukulii kama mwenzao.
Sasa kuwa mweusi.
Wanakuwa na yani wana ubaguzi fulani
Utumwa bado upo unaendelea, sio?
sana. Tena kama huko Omani huko utumwa mwingi sana. Omani na Saudia ndio wana tabia za kuwaua watu.
No. Nashukuru ndugu yangu, nimekusikiliza kwa kina zaidi. Mwisho wa siku kila mtu atakuja kubeba mzigo wake wa dhambi, au vipi?
Kabisa.
Wewe ukiona kuna
Mimi huwa nasemaga wewe fanya vyovyote, kwa sababu hapa mwisho wa siku hapa duniani tunapita, hamna mtu atakayeishi hapa.
Ni kweli.
Wewe uwe tajiri, uwe maskini, uwe unaishi kwenye nyumba ya ghorofa, uwe unaendesha magari sijui ya aina gani, lakini ipo siku utafumba macho na utaenda kuulizwa kila kitu.
Kweli. So ndugu yako huyo wa Kigamboni hatamani kurudi hata ukimwambia kwamba huku pako fresh na kila kitu?
Ai, hawezi. Kwanza alishapata na mume mzuri akaolewa. Hawezi kurudi, hawezi, alisemaga hawezi.
Ase. Basi poa, naomba nitumie namba yake nizungumze naye. Naomba nitumie namba yake tu.
Haya, inshallah, inshallah nitakutumia.
Tujaribu Nashukuru pia kwa maoni yako bwana mtazamaji, nadhani umemsikiliza. Huyu ni Mtanzania ambaye yuko Qatar, amesimulia story ya matukio ambayo amekutana nayo akiwa Oman kwa mara ya kwanza na hata pia Qatar.
Amesimulia mitihani ambayo ashaye kupitia. Haya ni maoni ya watu ambao wanaamua kuyaweka wazi haya matukio ambayo yanaendelea huko. Hawana option. Wameona tumerusha ile moja kwa ajili ya kuweza kumsaidia Mtanzania mwenzetu ambaye tulipewa taarifa kwamba amekamatwa na polisi na tulikuwa tunahitaji msaada wa kiserikali ili tuone namna gani atasaidiwa. Basi na wao wenye madukuduku yao wameamua waseme kile ambacho kipo ndani yao kwamba haya mavitu yapo. So ndugu zangu wa Oman, sisi tunawapenda, ni watu ambao mnajitolea sana kusaidia watu na mna huruma sana sana sana. Kwa mimi ambaye ninafanyaga kazi za kusaidia watu, najua huruma yenu. Yaani hakuna mtu tarusha kwenye kipindi changu hajasaidiwa na watu wa falme za Kiarabu. Mnajitoa sana kwenye kusaidia watu wenye matatizo. Sijui hizi stories zinakujaje kujaje, watu wakija huku inakuwa mnaonekana kama nyinyi ni watu hatari sana. Lakini naomba mbadilike. Kama kweli haya yapo, naombeni mbadilike. Sio maisha hayo. Unakuwaje na amani afu umeua? Yaani unaua mtu, yani kwa mfano kama huyu amemtupia mtu kwenye shimo, unakuwaje na amani yani? Yaani hapo umemkomoa nini yani? Tuanzie hapo, kwa sababu kifo ni kifo tu. Yeye umemtumia pia kwenye shimo, amekufa, wewe utakuja kufa kitandani au na maradhi au vyovyote. Yaani kukata roho ni kule kule tu. Utofauti ni kuteseka katika kukata roho. Unamtupiaje binti ya watu afu usiku unalala una amani? Pesa zisiwaadai ndugu yangu. Waafrika kweli si ni maskini, lakini sisi sio wanyama. Sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Pumzi unaoivuta wewe na sisi ndo tunaivuta hiyo hiyo. Kwa hiyo tuthaminiane kiukweli. Najisikia vibaya kuona kwamba mabinti wa watu wametoka kwao kwenye familia za kimaskini, wana ndoto, wanatamani kutimiza ndoto zao, lakini wanaishia kuuawa tu, alafu wazazi wao wanatumiwa picha just like mtoto wenu amedondokea kwenye shimo. Eh? Mtu mzima hawezi kudondokea kwenye shimo kizembe kiasi hicho. Ni ngumu sana, ngumu sana. Kwa hiyo mbadilikeni, kuweni na nafsi za kibinadamu. Kuweni na nafsi za kibinadamu, pendeni watu, ishini kwa amani na kila kitu. Watu wanazidi kunipigia simu, nakuja na mtu mwingine hapa sasa hivi. Ehe, anaitwa Suleimani au Suleimani. Nimeona amenipigia sana sana sana, na huyu ndo ambaye alikuwa na comment hapo. Ngoja nimpigie kwa upande wake tusikie na yeye ni Mwarabu wa huko ko anasemaje juu ya hizi tuhuma za watu kusema kwamba watu wanafanywa vitendo vya kikatili wakiwa Oman. Lakini pia kama naona dukuduku lako umekutana maswaiba, namba yangu ya simu 0625 46 68 48. Ichukue hapo, nipigie sasa hivi simu. Mimi nitapokea, nitarekodi, nitairusha hapa. Ili mradi tu ukweli ujulikane. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Wewe piga simu hapa. Mimi naruka nayo hewani. Piga simu sasa hivi hapa, niambie Zahir, nina dukuduku langu. Kama ushafanywa matukio yoyote, nchi yoyote, sio lazima hiyo kwa Waarabu tu, popote, wewe nipigie simu tuongee hapa. Hatupo kwa ajili ya kuwakandamiza Waarabu, tupo kwa ajili ya kusema ukweli. Nipigie simu sasa hivi au nitumie message niambie Zahir, na mimi nataka niongee. Basi mimi nakupigia simu, nakaa hapa kwenye sofa, tunapiga story mpaka mwisho. Nipigieni simu, nasubiria. Bye bye.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.